Wanawake wengi tumekuwa ni watu ambao tunaomba Mungu usiku na mchana michepuko isiingilie ndoa zetu. Wanawake wengi tunaomba matatizo ya huko nje yasiingie yakavuruga ndoa zetu. Lakini kuna vitu tunavisahau kwenye maisha yetu. Wanawake wengi tumejikuta ni watu ambao tunapambana na matatizo yaliyo nje ya ndoa zetu, lakini tunasahau kutazama chanzo, mzizi. Watu wengi tunalaumu matokeo. Baada ya matokeo kutokea ndo tunajikuta tunaanza kulaumu na tunasahau kuchunguza kwamba haya matatizo yalianzia wapi. Kwa nini ndoa yangu leo hii imefika hapa? Wakati mwingine pengine wewe unapambana na adui wa nje ya ndoa yako, kumbe adui wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Pengine unapambana na adui wa ndoa yako, kumbe adui wa ndoa yako ni rafiki yako, mtu wa karibu yako. Pengine wewe unapambana na adui wa ndoa yako, kumbe adui wa ndoa yako ni tabia zako hizo ndogo ndogo ambazo wewe unahisi una haki ya kuendelea kuwa nazo hizo tabia. Na hata ukiambiwa unaona kama ni vitu ambavyo ni vya kawaida vidogo vidogo, kumbe hizo ndio changamoto ambazo zinasababisha majaribu kuingia kwenye ndoa yako au kudumu kwa muda mrefu kwenye ndoa yako. Wakati mwingine jaribu kukaa chini ukajichunguza na wewe. Ukweli ni mchungu sana, na wanawake wengi huwa hatutaki kuusikia. Wanawake wengi tunapenda kupata watu wa kuwalaumu. Ulaumu kwa matokeo yaliyotokea, lakini unasahau pia wewe kuchunguza kwamba pengine mimi nisije nikawa tatizo kwenye ndoa yangu. Mimi leo nataka nikutajie maadui wa ndoa yako ambao pengine wengine wako karibu yako na pengine adui mwingine ni wewe mwenyewe, lakini hujui. Sijui kama unanielewa. Adui wa kwanza ambaye yupo kwenye maisha yako ya ndoa, ambaye ni adui wa ndoa yako, anaweza kusababisha ndoa yako ipitie kipindi kigumu au ivunjike, ni rafiki yako. Mtu ambaye unashare naye changamoto zako za maisha ya ndoa, mtu ambaye unamhadithia kila kitu ambacho unakipitia wewe na mumeo, mtu ambaye unamhadithia matatizo ya mume wako, namna ambavyo anakushauri, hiyo inathibitisha kwamba pengine huyo ndio adui wa ndoa yako. Una rafiki ambaye anakushauri kumdharau mumeo, rafiki ambaye anakushauri kushindana na mumeo, rafiki ambaye anakushauri wewe kumlipiza mumeo kisasi, rafiki ambaye anakushauri wewe kutafuta furaha nyingine nje ya ndoa yako. Anakushauri kama mwanaume wako anafanya hivi na hivi, tafuta mchepuko. Mwanaume wako anafanya hivi na hivi, usimpikie. Mwanaume wako anafanya hivi na hivi, mnunie. Mwanaume wako anafanya hivi na hivi, usiseme naye. Sijui kama unanielewa. Anajaribu kukupa sumu. Kitu ambacho ukijui ni kwamba pengine huyo rafiki yako yeye maisha ya ndoa hayakumpa mema. Maisha ya ndoa yalimpitisha kwenye maumivu, kwa hiyo yeye ana kisasi. Haamini kama kuna watu ambao wanapata faida pia kwenye ndoa, kwa sababu maisha yamebeba mambo mengi. Kuna changamoto na kuna wakati tunapitia maisha ya kawaida. Kuna wakati unapitia changamoto, kuna wakati unapitia huzuni, kuna wakati unapitia vipindi vigumu na kuna wakati mnakuwa sawa. Lakini pengine yeye mwenzako hakuwahi kuonja wema wa ndoa, na ndio maana anakushauri wewe vibaya kwamba mdharau mume wako, fanya hiki kwa mume wako, fanya hiki. Kumbe anataka tu avunje ndoa yako ili na wewe ufanane na yeye. Yote yapo. Pengine huyo rafiki yako anakuonea wivu. Wewe sasa hivi ukikaa unajiona kama wewe ndio mtu mwenye matatizo sana, unaona ndoa yako ndio ya ajabu, hakuna ndoa kama ya kwako. Lakini kumbe wapo watu wenye ndoa ambazo zina shida kuliko ya kwako. Pengine huyo rafiki yako akisikia anajua kabisa kwamba sio kwamba ndoa yako wewe ndio ina matatizo sana, Lakini anaamua tu kukutwisha huo mzigo wa maneno mengi ili avunje ndoa yako. Pengine anatamani nafasi yako, anatamani na yeye kuolewa na mume wako, na ndio maana anakufundisha uharibu ndoa yako. Siku moja utashangaa huyo rafiki yako ndio yeye anamnyatia mumeo, ndio yeye anajitongozesha kwa mumeo, ndio yeye anakusema wewe vibaya kwa mumeo. Hayo yote yapo. Adui namba 2 ambaye anaweza kuharibu ndoa yako ni kinywa chako wewe mwenyewe, ulimi wako. Unajua mazoea ndio kitu kinachopelekea wanawake wanakuwa ni watu ambao, yani tunakuwa ni watu ambao tunazungumza vitu vingine ambavyo pengine vinawasababisha wanaume kuhisi wanadharaulika. Na hakuna kitu kibaya kwa mwanaume kama kuona anadharaulika. Mwanaume anapenda kuheshimika. Pengine hayo maneno ambayo unayatoa mara moja moja kwa sababu ya mazoea ya wewe na mumeo, mumeo hayapendi. Mumeo anaona yanamshusha, mumeo anaona yanamdhalilisha. Na wakati mwingine anakuonyesha kabisa kwamba sijapenda hili neno ulilozungumza. Lakini unakuta wewe hujali. Unaweza kumtamkia mumeo maneno ya dharau, unaweza kumtamkia mumeo maneno ya kejeli, unaweza kumjibu mumeo vibaya mbele za watu, alafu wewe ukawa normal tu. Lakini kumbe mwenzako anaona kwake ni tatizo. Anaona unamshusha, anaona unamdhalilisha, anaona unamdharau. Na wakati mwingine anakuonyesha lakini unashindwa kuzingatia kwa sababu unaona mbona tumezoeana, unachukulia kawaida.
Huyo naye ni adui wa ndoa yako. Ulimi wako pia ni adui wa ndoa yako. Pengine wewe unafikiri huo ulimi wako ni mpaka utakapomtukana mwanaume. Hapana, wakati mwingine unaongea maneno madogo madogo ambayo pengine unayaweka kwenye mazoea wewe na mumeo, kwa sababu mmezoeana sana, unaingizia hayo maneno ambayo mumeo hayapendi kabisa, anaona yanamshusha. Sijui kama unanielewa. Adui watatu kwenye maisha yako ya ndoa ni tabia zako ndogo ndogo ambazo wewe unaziona ni ndogo, na ndio maana nimekwambia ndogo ndogo. Kuna namna ambavyo mwanaume wako ni mtu ambaye anazungumza na wewe kwenye vitabia vile vile. Sipendi tabia 1 2 3, sipendi tabia 1 2 3, lakini wewe ukikaa unaangalia tabia yaka tu, kwani kuna nini kigumu hapa? Unamwona mume wako kama anagubu, unaona kama mume wako ni muongeaji sana, huyu mwanaume hana dogo, huyu mwanaume anagubu, huyu mwanaume ana mdomo, yaani vitu vidogo tu hivi. Kwa hiyo unakuta vile vitabia unavishikilia, unahisi havina umuhimu sana wewe kuvirekebisha, lakini hivyo vitabia ndio vinapooza upendo wa mwanaume, kwa sababu wewe kumvunjia mwanaume heshima sio mpaka umtukane. Mwanaume hata akifeel hasikilizwi na wewe, anahisi anadharaulika pale ambapo kila siku analazimika kuzungumza na wewe kwenye jambo lile lile na unagoma kuliacha, unagoma kumsikiliza, yeye anahisi anadharaulika, na hiyo inazima moto wake wa upendo juu yako taratibu, na pengine ukafungua mlango wa hao maadui wa nje ambao kila siku unaomba wasiingie kwenye ndoa yako wakaingia. Mwisho wa siku utajikuta ni mtu ambaye unalaumu, lakini unasahau kwamba chanzo ilikuwa ni wewe mwenyewe, ambapo mwenzako alikuwa anakwambia sipendi tabia yako 1 2 3, na ukashindwa kuifanyia kazi. Sijui kama unanielewa. Adui namba 4 kwenye maisha yako ya ndoa ni wewe unavyomvua nguo mumeo kwa watu. Sijui kama unanielewa. Wewe umezoea kila changamoto, kila tatizo unalopitia wewe na mumeo lazima uwashirikishe watu. Mama yako anajua, baba yako atajua, kaka yako atajua, dada zako atajua, familia yako kiujumla itajua, majirani watajua. Mumeo unamwanika mpaka nyumba ya saba. Unajua sio vibaya wewe mwanamke kushare changamoto yako na mtu, lakini hakikisha hiyo changamoto imekuwa ngumu, unahitaji msaada wa mtu. Na hata hapo unapohitaji msaada, usitafute kuongea na kila mtu, tafuta mtu maalum ambaye unaweza ukamuelezea jambo lako, ambaye unajua anaweza kukushauri kwa hekima na busara na jambo lako likaisha. Lakini sasa leo hii wanawake wengi tumekuwa ni watu ambao tunawashirikisha watu vitu ambavyo tunaweza kuvitatua sisi wenyewe. Tunaweza kukaa na wenza wetu tukazungumza hayo mambo yakaisha. Tunaweza kukaa na waume zetu tukarekebishana hayo mambo yakaisha, yakaishia ndani ya familia zetu. Hivyo unafikiri ukiona wanandoa wamekaa kwenye ndoa yao kwa miaka 10, hujawahi kuona wana kikao cha kifamilia kwa ajili ya kusuluhisha ugomvi wao, unafikiri hawapitii vipindi vya migogoro? Unafikiri hawapitii changamoto? Wanapitia, lakini mwanamke anachagua kubeba hayo mambo kwa hekima. Kumbuka wewe mwanamke ndio msingi wa ndoa. Wewe ndio unaweza kusambaratisha ndoa yako kwa namna ambavyo una deal na changamoto zinazojitokeza ndani ya ndoa yako na namna ambavyo unafanya vitu fulani vinaweza kusababisha ndoa yako ikavunjika. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe vitu vidogo vidogo unaenda kuwashirikisha watu wako wa karibu. Wewe unaweza kusettle na mumeo mkasameheana, maisha mengine yakaendelea, lakini hao watu ulioenda kuwashirikisha, ulioenda kumvua mumeo nguo mbele yao, ukamwelezea mumeo mpaka mwisho, bado wanabaki na picha ile ile ambayo wewe ulienda kumuelezea mumeo pale. Na hiyo inasababisha mwanaume ajisikie hana haja ya kubadilika. Kama anajiona ameshadhalilika, familia zote zimejua tabia yake, inafika wakati anajisikia vibaya, na unakuta ilikuwa ni changamoto ambayo pengine wewe na yeye mngekaa mngeitatua ingeisha. Hiyo inampa kiburi mwanaume, anaona sina haja ya kubadilika kwa sababu uliamua kunianika, acha nibaki kama ambavyo wewe umeamua kunitambulisha kwa watu. Sijui kama unanielewa. Adui namba 4 kwenye maisha yako ya ndoa ni wewe kujiweka kama muhanga wakati wote kwenye maisha yako ya ndoa. Sijui kama unanielewa. Kuna hii tabia ya wanawake kujiona kama sisi ndio victim kwenye maisha ya ndoa, sisi ndio tunaoonewa, sisi ndio tunaoteseka. Hiyo tabia ni mbaya sana, kwa sababu itapelekea wewe kuwa unaona changamoto za mumeo tu, na hii ndio itasababisha wewe ulaumu zaidi matokeo kuliko kuangalia mzizi, chanzo cha tatizo hilo. Utasahau kuangalia chanzo, matokeo yake utajikuta ni mtu ambaye unalaumu matokeo, na mwisho wa siku huwezi kujitibu kama unalalamikia matokeo, unasahau kuangalia mzizi wa tatizo, kung'oa mzizi. Usipong'oa mzizi, majani yataendelea kuota. Majani yenyewe tu yanataka kung'olewa mzizi. Sasa wewe ni mtu ambaye unajiweka victim, kuona mimi ninaonewa, mimi kwenye hii ndoa ninateseka, unasahau kujichunguza.
Na hata ukisikia wanasema kwamba na wewe jichunguze kama mwanamke, hakuna wanaume hawana lolote jema hivi na hivi. Hiyo cycle hiyo itakusababisha wewe ufungue mlango wa adui kuingilia ndoa yako na utashindwa kumtoa, kwa sababu hata wewe hautakuwa na nafasi ya kubadilika. Hiyo ndoa inaweza ikafika mwisho. Sijui kama unanielewa. Tabia ya tano ambayo, au niseme adui wa tano wa maisha yako ya ndoa ni magrupu ambayo unayo Facebook, kwenye WhatsApp yako, watu ambao unakaa nao karibu. Hiki kitu wanawake wengi sana huwa hamkijui. Unapokaa karibu na watu ambao wana sumu, hawataki kusikia mtu anaizungumzia ndoa kwa mema. Kila unapozungumzia ndoa, wenzako wanakwambia wanaume wote ni mbwa, hakuna wanaume wema, hakuna nini. Unasikia vitu ambavyo wakati wote vinaongelea ndoa kwa ubaya. Haupati nafasi ya kusikia watu wakiongelea ndoa kwa mema. Kuna namna ambavyo wewe utaadapti hiyo tabia na utakuwa unaishi maisha ya ndoa huku ukiona ni magumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wewe utakuwa unakataa kubadilika, utakuwa unakataa kujichunguza kwa sababu umeshakariri kwamba maisha ya ndoa ni maisha ya manyanyaso kwa mwanamke, mimi nikifanyiwa hivi. Unasahau kuishi maisha yako, utaanza kuishi maisha ya hao watu unaowasikia kila siku wanaelezea. Utaanza kuishi kwenye cycle za hao watu. Sijui kama unanielewa. Namna wale watu wanavyoyawazia maisha ya ndoa ndivyo wewe utakavyoishi kwenye maisha yako. Kwa hiyo adui mwingine wa maisha yako ya ndoa ni watu unaokaa nao karibu. Vitu unavyovisoma mara kwa mara vinakusababisha wewe kuamini kweli ndoa ni mateso. Utashindwa kuishi maisha yako katika kitu ambacho kitakusababisha wewe udestroy ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Ni namna ambavyo utakaribisha akili za watu wengine kuendesha maisha yako ya ndoa. Unapoishi wewe kama wewe bila kusikiliza kelele za watu wengine, ukatazamana wewe na mwenza wako, unatengeneza nafasi ya wewe kujua kutatua changamoto nyingine ukiwa na mume wako. Unaweza kuelewa kwamba haya ni matatizo ya kawaida yanajitokeza kwenye maisha ya ndoa, unaweza kutatua. Unakaa na watu ambao kila mtu anatoa madhaifu ya ndoa yake, yanaonekana makubwa, yanaonekana nini, anazungumzia saiko yake, anazungumzia mtazamo wake. Mwisho wa siku hata wewe utajikuta umeacha kuwajibika kwenye maisha yako ya ndoa, kwa sababu kuna vitu utaanza kuishi kwa mtazamo wa wale watu. Matokeo yake unaweza kukaribisha adui sugu, adui wa kudumu ndani ya maisha yako ya ndoa, na ukaanza kulaumu matokeo yatakayojitokeza. Sijui kama unanielewa. Adui mwingine ambaye yupo kwenye maisha yako ya ndoa ni wewe kukataa kujitazama. Sijui kama unanielewa. Na hichi ndio kitu ambacho kimebeba topic nzima. Watu wengi sana ambao ni sisi wanawake ni watu ambao hatutaki kujitazama, tunajihesabia haki always. Ni watu ambao tunawaweka wanaume kwenye nafasi ya kwamba wanaume ni watu wabaya, wanaume wanatufanya sisi watumwa, ndoa sijui ni za wajinga, sijui vitu kibao. Hiyo namna ambavyo wewe unakataa kujichunguza ndio inasababisha leo hii hayo matokeo yazaliwe kwenye ndoa yako. Leo hii utajikuta unapambana sana na huyo mwanamke wa nje kumtoa kwenye maisha ya mumeo, kumbe wewe kuna vitu ibidi ubadilike tu, huyo mtu angeshaondoka kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha yako ya ndoa, huyo adui angeshaondoka. Leo hii mumeo wewe ndani ya nyumba humpi amani, alienda akapata amani kwa huyo mtu. Wewe unapambana na huyo mtu, unasahau kwamba mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuvunja amani ndani ya nyumba yangu. Leo hii wewe unaanza kupambana na huyo mwanamke wa nje, unasahau kwamba haya yote yalitokana na mimi mume wangu kuongea na mimi kwenye tabia fulani na nikagoma kubadilika. Yaani hata mpaka sasa hivi unashindwa kushtuka kwamba inatakiwa nibadilike hii tabia. Uko bize unapambana na huyo mwanamke wa nje. Huyo mwanamke hataondoka kwenye maisha yako. Na kikubwa wewe unalaumu na kumuita mwanaume mbwa, wanaume ni wahuni, wanaume hawaridhiki, wanaume hawafanyi nini. Ukiishi kwenye hiyo cycle lazima uteseke, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajihesabia haki wakati wowote. Kila siku kwenye maisha yako ya ndoa tambua kwamba mambo madogo madogo ambayo labda wewe huyawekei akili sana ndio yanayoweza kusababisha changamoto. Utajikuta unafunga, unaomba, unaombea hao maadui zako wafanyeje, kumbe adui ni wewe mwenyewe, kumbe adui ni rafiki yako, kumbe adui ni kinywa chako, kumbe adui ni tabia zako, kumbe adui ni mtazamo wako, kumbe adui ni watu ambao unakaa karibu nao. Jichunguze, safisha, jitazame wewe mwenyewe, kubali kupokea changamoto zako. Pale ambapo utaona umekosea, kubali. Usikae kutafuta mtu wa kumpa lawama, kwa sababu mwanaume unamuona, unaona ndio huyu hapa sasa, unampa lawama. Leo hii mimi nateseka kwa ajili yako, kwa sababu yako, kwa nini wewe umekuwa muhuni, huridhiki, ufanye nini? Una uhakika kila ambacho mwanaume alihitaji kweli ulikitimiza? Kila alichokuwa anakwambia mimi hiki sitaki uliacha?
Zile tabia zako za kumtangaza vibaya, kweli ukuwa nazo hizo tabia eh? Badilika, jichunguze wewe mwenyewe kwanza.